Jinsi ambavyo rais wa Marekani huchaguliwa katika uchaguzi ni swala linaloumiza vichwa watu wengi. Kuna hatua mbili za kumpigia kura mtu anayewania urais wa Marekani, ambapo hatua ya kwanza inahusisha kura za wananchi wote katika majimbo 50 zijulikanazo kama Popular Votes, na huku zikipewa nguvu na zile zinazoitwa Electoral Votes. Na kisha hatua ya pili atapigiwa na watu wanaoitwa electors. Si lazima mtu ashinde Popular Votes ili kushinda uraisi. Kura za watu wengi ni muhimu, lakini umuhimu wake ni ikiwa zinapatikana katika majimbo yenye electoral votes nyingi. Historia inatuonesha kuwa mara nne wagombea wamewahi kushinda kura nyingi za wananchi, lakini wakakosa za electoral na hivyo wakaukosa uraisi. Mfano, uchaguzi uliopita Hillary Clinton alipata kura za watu wengi kuliko Trump, lakini Trump alipata hizo zinazoitwa electoral votes akapita. Hillary alimzidi Trump kura zilizokuwa zinakaribia kufikia milioni 3. Sasa hii ikoje? Rais anapigiwa kura na wananchi wote wenye sifa za kupiga kura, ambapo kwa mwaka huu, mwaka 2020, wapiga kura ni zaidi ya milioni 150. Watu wengi kweli kweli wamejitokeza kupiga kura katika uchaguzi wa urais wa Marekani mwaka 2020. Lakini atapata faida zaidi ya kura zao ikiwa atapata ushindi katika majimbo yenye electoral votes nyingi. Hii ni kwa mfumo wa Electoral College. Kwa hivyo hapo swala si unashinda majimbo mangapi, bali unashinda majimbo gani. Kwa msingi huo, wakati wa kampeni wagombea mara nyingi hupigania sana majimbo yenye electoral votes nyingi, huku katika akiba zao wakiwa tayari na majimbo ambayo yanafahamika tayari kuwa yapo upande wao. Vile vile hawaachi majimbo yenye idadi ndogo ya electoral votes, kwani kila kura ni muhimu kwa kuwa inaweza kuwa inahitajika kura moja tu kukufanya kuwa rais wa Marekani. Ili rais ashinde, anatakiwa kupata angalau nusu ya kura zote za electoral votes jumlisha moja. Kwa hivyo katika mazingira ya sasa ambayo electoral votes zipo 538, nusu ni 269 jumlisha moja, kwa hiyo inakuwa ni 270. Ndio maana sasa hivi unaona kwamba kinachozungumza sana ni kwamba rais ambaye atashinda afikishe electoral votes 270. Kwa hivyo kila ukishinda jimbo unapewa electoral votes za jimbo hilo. Ikiwa lina kura 3 unaenda na 3, mpinzani wako anaondoka na 0. Akishinda jimbo lenye kura 10 anakuwa tayari amekupita kwa kura 7. Majimbo ya Maine na Nebraska ndio pekee yenye mfumo wa tofauti kidogo. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wakati katika majimbo mengine ukishinda unachukua electoral votes zote. Kwa hawa wawili mnagawana. Aliyeshinda kwenye district fulani anachukua kura moja ya hapo. Aliyeshinda zote anapewa bonus ya kura 2 za ziada. Ni mara chache tukio hili kutokea, kwani mara nyingi mgombea mmoja huwa anashinda jimbo zima badala ya kugawana. Hata hivyo, kumbukumbu zinaonyesha kwamba imewahi kutokea kitu hiki mara mbili. Sasa electoral votes zinapatikanaje? Katika mazingira ya sasa ziko 538. Kila jimbo lina kura mbili za kwanza ambazo zinapatikana kwa kuwa kila jimbo lina senators wawili watakaoliwakilisha jimbo katika Senate. Hizi zote hukutana Washington DC. Washington DC sio jimbo, lakini limepewa electoral votes 3 kwa kuwa lenyewe ni kama Dodoma. Kisha idadi inayofuata inapatikana kulingana na wingi wa watu katika jimbo, na wingi huo unawapa wawakilishi wengi, yani representatives, ambao wanaenda katika bunge la wawakilishi, yani House of Representatives. Sasa wanaoitwa electors ni watu gani? Kwa kawaida hatua ya kwanza ya uchaguzi wa rais wa Marekani ikishapita, yani aliyepata electoral votes nyingi akishashinda, kuna hatua ya pili ambapo atapigiwa kura na watu wanaoitwa electors. Hawa ndo wale ambao idadi yao ni 538. Mwanzo walikuwa wanaonekana kama kura tu, lakini sasa ni watu halisi. Mwezi Disemba, electors, yani hawa wajumbe, watakutana pamoja katika US Congress kufanya jukumu hilo. Na vipi electors wanapatikanaje? Miaka ya nyuma sana walikuwa wanateuliwa na mahakama katika eneo husika, lakini kwa sasa kwa kawaida vyama, kwa kuzingatia idadi ya electors katika kila jimbo, wanachagua watu wao kutokana na sifa mbalimbali za kichama na kijamii kulingana na walivyojipangia. Mfano Nevada ambako kuna electoral votes 6, mgombea Trump atakuwa na electors wake 6 na Biden ana electors wake 6. Raia watapiga kura kumchagua Trump au Biden. Yeyote atakayeshinda, kwa mfano Biden akapata kura za wananchi milioni 2, Trump akapata milioni 1.5, maana yake ni kuwa Biden amepata kura hizo 6 za electoral. Na hao electors wake ambao kwa hatua hii wako tu kama kura, Mwezi Disemba wataenda Washington DC katika hatua ya pili kukutana na electors wengine kutoka nchi nzima ili sasa wampige kura rais. Mfano, New York ina senators wawili plus representative 27 ambao wanafikia 29, ambao hizi ni electoral college votes. Biden ameshinda New York, kwa hivyo amechukua hizo 29. Mwezi Disemba watu 29 watakuja kwenye US Congress kumpigia kura rais. Na kwa nini uliwekwa utaratibu wa watu wachache kumchagua rais wakati wengi tayari wamepiga kura? Waanzilishi wa mifumo ya kidemokrasia na kiserikali nchini Marekani waligundua kwamba kwa kuwa nchi yao ina states, kuna states ambazo zitakuwa na watu wengi mno. Kwa hivyo watu wengi wanaweza kuwapendelea watu wa ukanda wao zaidi, na hivyo mshindi mara zote kuwa anatokea katika ukanda mmoja. Pia wanasiasa wanaweza kujikuta tu na majimbo yenye watu wengi wakasahau madogo. Matokeo yake majimbo makubwa yangefunika majimbo madogo. Kwa kuwa hivi sasa kila kura inahitajika, hata jimbo lenye kura chache linapata hadhi sawa na lenye watu wengi. Hata hivyo, hili ni swala ambalo Wamarekani wenyewe bado linawachanganya, na pia ni swala wanaloliongelea mara kwa mara, na pia si wengi wanalielewa hata wao wenyewe. Uamuzi huu ulifikiwa mnamo mwaka 1787. Na je, mshindi anaweza kushinda lakini akakataliwa na electors? Imewahi kutokea. Fun fact, mgombea urais anaweza kuchagua majimbo machache ya kugombea, na hivyo kuna majimbo mengine hayatakuwa hata na picha yake kwenye karatasi ya kura. Kwa mfano, mgombea huru Kanye West, yeye amegombea katika majimbo 12 pekee. Hata hivyo amejipatia kura zake zifikazo 60,761 angalau kufikia siku ya Alhamisi. Katika maeneo mengi walikuwa tayari wamehesabu kwa asilimia 90, japo majimbo mawili matatu ilikuwa hayajakamilisha kuhesabu kura. Ufafanuzi huu umeandaliwa na Arnold Kayanda. Wamfahamu, aliwahi kuwa mtangazaji wa Clouds FM, akapita pia BBC, lakini kwa sasa anatangaza katika Radio UN ama radio ya Umoja wa Mataifa huko New York nchini Marekani. Kwa hiyo amechambua hii na kushare na mimi ili niweze pia kuwapa elimu wengi ambao wanahitaji kufahamu kuhusiana na namna ambavyo electoral votes zinavyofanya kazi pamoja na popular votes na vitu kama hivyo. Bila shaka utakuwa umefahamu machache ya muhimu kuhusiana na uchaguzi wa Marekani.
We have serious problems to deal with, from COVID to the economy to racial justice to climate change. We don't have any more time to waste on partisan warfare. And more than that, we have such an incredible opportunity to build the future we want for our kids and our grandkids. I've said many, many times, I've never been more optimistic about the future of this nation. There is no reason we can't own the 21st century. We just need to remember who we are. This is the United States of America. And there's never been anything we've been unable to do, unable to accomplish when we've done it together. I hope to be talking to you tomorrow. I want to thank you all, and may God bless you, and may God protect our troops. Good night.